Jubilee tunawajua, nyinyi wa Kikuyu tunawajua. Ndio maana naambia Baba Raila Amolo Odinga, hiyo risasi yako moja. Tumeona kwa mtandao Bwana Fred Matiang'i anatembea huko sana. Chukua yeye kama deputy. Wachana hao wasabiri wa Kikuyu hawa. Raundi hii tunataka tuungane watu wa Nyanza peke yao to make president. Wacha niende kwa mada direct, ni Mkisii kawaida. Bwana Atwoli, nafikiria wewe umechanganyikiwa. Wachana na mambo ya ma-CS wa William Ruto. Hao jamaa wanafanya kazi lakini ile pesa inaenda nje ni mingi sana. Wananyanyaswa. Anaambiwa finya, pesa inaingia hapa inafinywa kwa lazima. Sasa wewe unatoka wapi unakuja kuambia eti CS afutwe kazi? Na anasikia order ya mkubwa yake William Samoei Ruto. Wewe unataka mwingine afutwe utampea kazi? Wachana na huyo CS afanye kazi, aibie William Ruto pesa. Unatusumbua. Mambo ya Azimio na Jubilee. Jubilee tunawajua, nyinyi wa Kikuyu tunawajua. Ndio maana naambia Baba Raila Amolo Odinga, hiyo risasi yako moja. Tumeona kwa mtandao Bwana Fred Matiang'i anatembea huko sana. Chukua yeye kama deputy. Wachana hao wasabiri wa Kikuyu hawa. Raundi hii tunataka tuungane watu wa Nyanza peke yao to make president. Baba Raila Amolo president, Dr. Matiang'i vice president, deputy president. Tuone hii Kenya kama sisi wa Nyanza peke yake hatutakuwa president na tusapotiwe wengine. Wewe unasema haiwezi kwa nini? Inaweza. Inaweza. Inaweza ama haiwezi?
Haiwezi.
Baba Raila Amolo Odinga, mimi nilikuwa mjinga kupigia William Ruto kura. Lakini round hii 2027 nilisema kura yangu ni ya Baba Raila Amolo Odinga.
Hata bibi yako.
Ukue kwa ballot, usikue kwa ballot. Nikiona huko kwa ballot mimi tu tachora jina ya Baba Raila Amolo Odinga ni tiki.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Nilidanganywa nikapigia UDA kura, sasa hii hata nakonda bwana. Nakonda kwa sababu ya William Samoei Ruto. Aliniambia bottom up, sasa hii mimi kumbe ndio naisha kabisa. Sitawahi sahau kupigia Ruto kura tena. Ninaapa nikisema wewe Ruto ulinidanganya nikakupigia kura, lakini kura yetu ya Kisii huwezi ona tena. Asante.
Sawa sawa sawa.